Kisofa.
Misso Misondo una hatari.
Nitakupa dada.
Ile dogo ile alikupa dada.
Da, hajanipa.
Lakini yuko mboi yuko kusini.
Ya yupo na atanipa tu.
Sasa kwa nini unasema atakupa tu, yani kama lazima?
Sasa aliniahidi hadi ni deni, kwa hiyo nitaforce mpaka anipe dada yake.
Misso Misondo, karibu sana kwenye Kisofa.
Okay, thanks, thanks.
Mimi binafsi ni shabiki yako mkubwa sana.
Da, umetisha sana.
Nafurahia kile ambacho unakifanya.
Sahi.
Napenda sana ambacho unakifanya, napenda spirit yako ya ufanyaji kazi. Karibu kaka.
Da, thanks sana na nimefurahi sana kuwepo hapa. Yeah.
Mimi mara ya kwanza nimekuona mitandaoni huko. Mtandao unaitwa X, lakini zamani huko unaitwa Twitter. Unanielewa?
Yeah.
Watu walikupost sana. Kuna dogo yuko zake huko wapi huko kusini huko, anafanya vizuri, clip zako za mwanzo zile unapandishwa juu ya watu, unapandishwa juu ya speaker, unapiga na nini.
Yeah.
Hivi ulijua kwamba una trend kwanza Dar es Salaam na mitandaoni? Ulikuwa ulifahamu hilo kwanza?
Kwa kipindi cha kwanza unajua sisi kule kijijini kwa hata mitandao ya kijamii sio sana, tulikuwa tutumie mara kwa mara. Na ukicheki kwamba sikuwa tu na akaunti ya EOX, sikuwa nayo, na hata baadhi ya labda Insta, kuna hii mitandao ambayo mara nyingi inatumika sana na jamii. Sikuwa nayo. Kwa hiyo kinachoendelea kwa haraka haraka sikujua. Kwa siku za kwanza zile nilikuwa sijui.
Na nani alikwambia wewe una trend kwa siku za mwanzo?
Kuna wana ambao wao ndo 24 hours wanakuwa kwenye mitandao na nini, wakawa wananicall wananiambia, ah, wewe mzee, kuna moja na mbili hivi tunaona hapa vipi? Kwa vitu kama hivyo. Kwa hiyo na mimi ndo kabisa naanza kufuatilia. Yeah.
Wengi wamekuwa wakifahamu kwamba Misso Misondo ni kundi na sio mtu. Hujakutana nayo hiyo?
Nishakutana nao sana.
Sasa wewe unaitofautishaje? Bwana nimekutana na Misso Misondo, yaani rahisi kukutana na wazee wa makoti na Misso Misondo, yani kwa pamoja, yani umoja wenu ule, nyie ndio mnaitwa Misso Misondo.
Uzuri kwamba sio kitu kibaya. Kwa sababu ukiangalia ukitumia Misso Misondo ukatumia kama ni crew, naye inakaa na sio kitu kibaya sana. Kwa sababu Misso Misondo na wazee wa makoti, yani mtu anaona kama anazunguka hivi. Yani kama anazunguka kwa anapiga ile shot ile. Misso Misondo anajumuisha kundi zima. Kwa hiyo sio kitu kibaya, ni kitu kizuri tu.
Hongereni, lakini pia mnapiga sana vibunda, mnaokota sana.
Yeah.
Show fulani za serikali wanangu, mko mbele sana.
Yeah. Sana God ana bless.
God ana bless eh.
Yeah, sana.
Okay, kwa mtu ambaye anawasha TV muda huu anataka kumjua Misso Misondo. Misso Misondo ni nani? Ni mzaliwa wa watoto wangapi kwenye familia ya watoto wangapi? You understand? Elimu yako ikoje? Na kwa nini ni DJ? Kwa nini ukaamua hata kurap wewe? Mimi kuna mwanangu anaitwa Samueli.
Yeah.
Naomba nimtaje. Yeye namwambiaga kila siku ni mzuri kwenye kubuni. Anaelewa?
Yeah.
Lakini mara zote tuko naye pale digital pale tunaishi naye. Unaelewa?
Yeah.
Makelele mengi sana, ila angekuwa na sauti ya kuimba angeimba pia, kwa sababu ana kipaji cha kuimba, ila sauti kushnei.
Yeah.
Unaelewa? Wewe hem tueleze.
Misso Misondo ni kijana wa makamu, yani sio kijana wa makamu, sio mkubwa, sio mtoto. Nimezaliwa mkoani Mtwara, wilayani Masasi, kijiji cha Chigugu. Ni mtoto wa nne kuzaliwa kati ya watoto sita. Nina kaka zangu walikuwepo watatu, bahati mbaya mmoja ametangulia mbele za haki, kwa hiyo mbaki kaka zangu wawili. Na kuna mdogo wangu wa kike, bahati nzuri tuna dada katika watoto sita, kuna mtoto mmoja wa kike pamoja na mdogo wetu wa mwisho ambao ni last born. Yeah.
O DJ. Kwa nini DJ? Kwa nini hujaamua wewe labda kuwa dancer?
Yeah, okay. Unajua, labda niseme marehemu baba yangu alikuwa ni mtu ambaye anapenda sana muziki. Kipindi hicho kuna vile vile redio vile zinatumia mkanda ambao unatumia kuzungusha hivi. Unaweza ukachukua peni ina tundu fulani unazungusha hivi. Wanaita cassette kama sikosei, kitu kama hicho.
Unakuwa unaweka kwa hivi.
Yeah, unaweka kwa hivi. Kwa hiyo marehemu mzee alikuwa anapenda sana kununua zile redio, alikuwa nazo zaidi ya 4 ndani. Yeah. Kwa hiyo ilikuwa ni mtu ambaye anapenda muziki mishoti. Kwa mpaka anakuja kustaafu 2012 alinunua sound, yani muziki kwa ajili ya vigodoro, na kipindi hiko muziki sio sana. Kwa hiyo maana muziki ulikuwa home. Ulikuwa home ambao kakaangu wa kwanza anaitwa Mabawa, yupo kule kule kusini.
Ndo ambaye alikuwa anadili na hizo issue. Na maana muziki ndo alikuwa kontawa pale, ndo kila kitu.
Mm.
Kuanzia sound engineer, manager, hata DJ pia yeye ndo alikuwa hivyo. Kwa hiyo unajua kitu kikuwepo nyumbani lazima na wewe utakuwa una pale siku moja moja vitu kama hivyo.
Mm.
Kwa hata mwenyewe uzuri kwamba vile vitu unajua mimi sio kama najiniila, mimi ni mtu fulani ambaye na talent ya creativity, yani mimi mbunifu sana.
Mbunifu. Mm.
Yeah. Kwa ina maana japo nilikuwa nasoma muziki ndio hivyo ulikuwepo. Nikaa siku moja moja natoka zangu nafuata wale mablaza walikoenda kwenye vigodoro narudi, na hata speaker nikibeba speaker hivi nini narudi na enjoy, kwa sababu hata nilikuwa naona wakiwa wanapiga vile, mbona kama wa jamaa wana enjoy sana.
Mm.
Na mimi siku natamani nije niwe DJ vitu kama hivyo.
Mm.
Kwa hiyo siku moja moja naenda, japokuwa marehemu mzee alikuwa hataki kabisa yani. Akisikia jamaa amefuata dundo, nikirudi hapo lazima nichezee fimbo za kutosha.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ikaenda ikaenda, mwisho wa siku ikawa nikiachiwa hata kupiga dakika 2 tu. Unajua ile kwenye shughuli unakuta mwishoni kabisa mziki kabla hujazimwa kuna dakika 20 za kuwarusha wadau, nilikuwa naachiwa hapa nipige hata nyimbo 2. Kulikuwa nikipiga pale, dogo ana kitu, si unajua, kwa sababu nilikuwa najiongeza yani. Nasikiza wanapiga hivi, nikipiga hivi naweza nikatengeneza kitu changu, vitu kama hivyo. Kwa hiyo kaja ndio ikasa DJ ndio umeshaingia akili.
Vipi kuhusu elimu?
Elimu yangu, mimi na elimu yangu nimeishia form 4.
Ukutaka tena kuendelea ukaamua kufanya kazi zako sasa.
Ya, sikutaka kuendelea.
Maisha ambayo umetoka Misso Misondo yanaweza kumfundisha nini kijana ambaye yuko mtaani anahangaika kutafuta nafasi sehemu ili aweze kupata riziki?
Kwa hili ngoja nizungumzie ambao sisi tumetoka chimbo, yani bush.
Mm.
Naanza kwa hao. Na hao pia nitaanza kwa upande wa wazazi, kwa maana ulikuwa kijijini, unajua watu wengi wamesha claim kwamba mziki au sanaa yoyote ukitaka ufike sehemu ambayo kidogo ina kiwango cha juu mpaka uwe mjini, yani ndo kila kitu, yani ndo kama title yenyewe kila kitu.
Mm. Mm.
Na maana ukiwepo kijijini wengi wanakata sana tamaa kwamba mimi atanijua nani na vitu kama hivyo.
Mm. Mm.
Lakini pia wazazi nao wanaongoza sana kwa kukatisha tamaa watoto.
Mm.
Umeona? Bwana wewe unaimba wimbo utafika wapi wewe? Sio hivi, ni vitu kama hivyo. Kumbe hivi vitu juhudi za mtu, unajua Mwenyezi Mungu na juhudi za mtu anaziona.
Mm.
Utapambana na utapambana, utapambana, ipo siku atasema huyu ana moyo wa kitu. Ina maana hata anapokupa anajua utakiwakilisha vile inavyostahili, kwa sababu mwenyewe una nia kile kitu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kwa mtu wote ambaye labda ana moyo, ana plani, ana nia, ana mawazo ya kufika mbali kupitia kipaji, kitu cha kwanza asikate tamaa, a focus.
Mm. Mm.
Kuna wale wakatisha tamaa wale, si unajua wewe utafika wapi wewe?
Mm. Haufiki popote. Mm.
Yaani maneno ya watu in short kwamba sio mazuri kuyasikiliza.
Mm.
Kwa hiyo kubwa kufocus, kupambana. Mwisho wa siku Mungu anakubless yani. Wewe ulicho nacho kama amekubariki, yani mpaka unafika stage ya kuonekana una talent, huyo Mungu ndo amepanga uwe nayo. Kwa sababu sio kila mtu unajua kipaji tofauti na ujuzi.
Mm. Mm.
Ujuzi unaweza ukajifunza ukajua, ila kipaji ina maana mtu unazaliwa nacho.
Mm.
Ya, kwa hiyo vitu kama hivyo. Kuna maana kama God kakubless kukupa hicho, anaweza akakubless pia ukafika sehemu ambayo inafanya inastahili. Kwa hiyo vitu kama hicho.
Turudi kwa wazee, kwa wazee wa makoti sasa. Wazee wa makoti, hata kwenye video ambazo niliwahi kukuambia nilikuwa naziona, ulikuwa uko nao, unaelewa? Na labda ambao upo nao sasa hivi ni wachache. Ulikuwa na wengi sana kusini kule. Wewe na wazee wa makoti mmekutana vipi hiyo bondi yenu mpaka sasa mkaja wote Dar es Salaam kutafuta maisha na wote wanapata riziki labda kupitia wewe?
Unajua mziki wa kule kwetu kusini una matabaka, kwa maana kuna mikoa miwili, kuna mkoa wa Mtwara, kuna mkoa wa Lindi.
Mm. Mm. Mm.
Lakini pia kuna wilaya mbili, kuna wilaya Ruangwa na wilaya ya Masasi. Ina maana DJ, yani uniseme watu wa Ruangwa wana mziki wao na watu wa Masasi pia wana mziki wao.
Mm.
DJ wa Ruangwa anakwenda kupiga Masasi akaja akakubalika, ni kitu ambacho sio yani ni mara chache sana.
Mm. Mm.
Na DJ wa Masasi kwenda kupiga Ruangwa, na maana ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo na katika wilaya inaongozwa kwa kupenda mziki ni wilaya ya Ruangwa ambao ndo walikuwa wanaishi wale wazee wa makoti ambao ni kwao.
Mm.
Kwa hiyo mara nyingi nilikuwa nikienda kupiga wilaya ya Ruangwa, mimi niko Masasi nikienda Ruangwa napiga tu fresh na wana nini wana enjoy, wanaruka vitu kama hivyo.
Mm.
Sasa ilikuwa nikitoka Masasi nikienda kule, style ya uchezaji nakutana na wale wazee wa makoti, afu kule kwetu wale hawapo.
Mm.
Siku naenda kwenye kigodoro nakutana na wawili watatu. Kuliko mwenyewe na enjoy, nilikuwa napiga muziki nikaona wale jamaa na enjoy jinsi na wazee wanavyocheza vitu kama hivyo. Ikatoka nikapata show kijiji kimoja hivi kinaitwa Nangumbu.
Mm.
Yaani kama unaelekea kwa Mheshimiwa Majaliwa, kipo barabarani tu.
Sasa ndo nikakutana na lile kundi. Ina maana pale ndo kwao.
Mm.
Alafu mimi ndo nilipata show kwao, kijijini kwao. Kwa hiyo nilikiwasha usiku walipiga sana vibe, maana muziki kule inakesha mpaka asubuhi.
Mm.
Usiku walipiga sana vibe, ila walivaa kawaida. Mchana ndo wakaja wakapiga yale makoti. Kwa hiyo nilikutana, nikasema leo nitaenjoy sana. Mara nyingi sipendage kupiga muziki muda wa MC ule. Muda wa zawadi sio natunzana, sipendage kupiga muziki.
Mm.
Ila siku nilipiga kwa maana nilitaka muda wote niwe naona wanavyocheza. Kwa midenso ikabidi tu na washoot ni vitu kama hivyo. Baada hapo nikawa nimewaita. Wanangu fresh kama kapoa. Bwana kikundi kina watu wangapi? Wakaniambia kina watu zaidi ya 20. Kaambia mna muda gani? Ina kikundi kina kipindi gani ndio mmecreate group? Wakaniambia ni miaka 2. Kwenye show mnalipo bei gani? Walinitajia bei fulani, sio poa. Kaambia fresh haina noma. Sema mimi nitakuwa na waface nikipata show nini? Nitawaface, nitakuwa nafanya show.
Mm.
Fresh fresh tukabadilisha mawasiliano pale. Ikawa nawapa show. Sasa ndio nikawa sana nawatoa kule wangu wanaleta Masasi. Nawapa show na hata pesa ambayo alikuwa anamfanya show na maana ilizidi mara tatu yake.
Mm.
Kwa maana mtu akiniita naweka na package yao naenda wanaua.
Mm.
Sasa zile video sasa ndo tukifanya show na post sasa kundi ndo ikawa sasa tumeshaungana sasa.
Mm.
Na maana mara nyingi nikienda sehemu niko na wao, tushapiga kama show huko wapi. Kwa sasa zile video zikaanza kutembea hivyo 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 mpaka dakika ya mwisho sasa nchi nzima ikawa sasa ndo Misso Misondo wazee wa makoti hivyo.
Mm. Na ule aina ya uchezaji ni uchezaji wa asili ama ni wame create tu style zao za hivi?
Na zile wana create, kuna mwamba mmoja pale nadhani hata nikimuelezea watu watamjua. Anavaaga kibakashia kimechana chana afu anapiga na kitambaa hivi. Yule ndo kapteni. Wanamuita Lipima.
Pima.
Yeah, yule ndo ana create style zote alafu ndo anawaticha wenzie. Ni mtu mmoja mbadi sana.
Mm. Kwa hiyo Dar es Salaam umekuja na watu wote ama umewachukua tu wachache, wengine wanaendelea shughuli zao?
Sasa pale unajua sehemu kama zile kuna wengine walikuwa na majukumu, kuna wengine walikuwa na familia, walikuwa na wake zao, watoto nini. Kwa kuna wale ambao walisema bwana kwa mimi kwa haraka haraka itakuwa. Kwa hiyo wenyewe niliwaambia nahitaji 10 ambao watakuwa fresh. Kwa hiyo wakakaa, wakachaguana, hivyo ndo wakawa wamekuja huko.
Tuzungumzie kitu kizito
Yeah.
ambayo kuna Rayvanny. Tueleze kabla ya Rayvanny nani mwingine aliyewahi kutafuta msanii
Wasanii kama wanne hivi.
ambaye wa kwanza?
Siwezi kuwataja.
Kwa nini?
Basi. Najua watu watakuwa na maswali mengi sana, ilikuwaje, kwa nini hawajafanya na nini sasa.
Okay, kwa nini Rayvanny na sio wengine wanne ambao walikutafuta?
Itete. Yeye ndo alikuwa wa kwanza. Yaani yeye ndo alikuwa wa kwanza kunitafuta mimi.
Mm. Na kwa nini wimbo upo kwenye YouTube channel yake haupo kwako?
Ile unajua ukisikiliza ule wimbo mimi nimesimama kama DJ.
Mm. Malipo yakoje? Yeah.
Malipo ni mazuri kwa maana kwanza alilipia project ambayo mimi nimeifanya.
Mm.
Kwa sababu kama unavyoona tu producer bwana beat ya fresh, gharama ni hizi. Kwa na uzuri alilipia mara mbili yake.
Mm.
Yaani ile hawa wametisha, yaani umefanya sasa umefanya sana yani. Kwa hiyo alidouble ile hela analipa mara mbili yake.
Mm. Mm.
Kwa hiyo pale ile beat nisimama kama producer kama DJ. Kwa hiyo nikapiga vya nilivyopiga hivyo fresh kabisa nyimbo.
Mm.
Na pia akawalipa tena wazee wa makoti kwa ajili ya
Kuonekana kwenye video.
kwenye ile video.
Na ninavyozungumza kuhusu malipo namaanisha ya kwamba wimbo usipo kwenye YouTube channel yake sasa hivi, si kuna maokoto yanaingia na umesimama kama DJ na ile project ni ya kwako, si ndio?
Yeah. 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 Sio ya kwangu.
Sio kwako tena.
Ina maana kitu yeah.
Kwa tukande sawa hapa. Kwa maana sasa hivi kuiperform ile ngoma pia uwezo, kwa sababu ni project ya Rayvanny.
Kuperform naweza nikaperform. Na ni mara chache sana. Yaani mara chache mno. Ndio ile ngoma unakuta naipiga, yaani ni mara chache sana.
Kwa nini sasa? Wakati umeshiriki kwenye kuitengeneza na ndio ambayo imekutambulisha labda.
Yaani una sawa, ujue kuna kitu kimoja. Ukisikiliza ile nyimbo ina beat ambazo zilitoka awali kabla ya kusikika kwenye ile nyimbo.
Mm.
Kuna maana hata nikishazipiga tu zile beat tayari nimesha introduce ile ngoma.
Mm.
Kusikiza zile hani sijui tumetoka. Yaani ni vyote vilivyopigwa kwenye ile ngoma vipo ambavyo vinapigwa kila siku. Ila sio audio kama unavyochukua.
Sasa je,
Unajua, ngoja nikuelekeze kitu kimoja.
mm.
Unajua mimi sio kama DJ wa wa show za ambao anawapigia wasanii. DJ wa msanii ina maana anaichukua nyimbo kama ilivyo, anaipiga, na maana msanii anapita nayo.
Mm.
Mimi nina uwezo nikaichukua nyimbo, nikaipiga na nikaongeza tena vitu vyangu ambavyo nikivipiga mtu anajua kama hiyo ni ngoma fulani.
Mm.
Kwa hivyo.
Wana Rayvanny sasa hivi mnazungumza, mna mawasiliano mazuri,
Yeah.
mko sawa?
Sana.
Mbona cheka sasa she
Hamna, tuko sawa sana. Hamna kucheka si kawaida. Yaani unauliza swali ambalo siku nini?
kutarajia. Okay, ofa zilikupo nyingi wakati uko nyumbani, unanielewa? Ilikuwepo ofa ya Diamond, sio, unanielewa, kuja wewe Dar es Salaam, lakini ilikuwepo ofa ya mkubwa pia Mnene ambaye alifunga safari yake hapa Majizo mpaka Omboi. Kwa nini Majizo? Kipi kilikuaminisha kwake?
Na labda niseme kitu cha kwanza.
Mm.
Unajua sisi tunafuatilia watu ambao wapo kwenye tasnia.
Mm.
Mara nyingi ukiangalia kila mtu ana protocol zake, ana lifestyle yake, namna gani anaishi na wasanii na watu ambao anawasupport.
Mm.
Unajua ukizungumzia Majizo, Majizo ni mtu fulani ambaye kwanza wengi tulionao hawatamani alio chini afanikiwe.
Mm.
Kwa maana anakuwa na wasiwasi na vitu hivi, either atamzidi kwa kipato au atamzidi kwa talent.
Viwili. Mm.
Kwa maana anaminya. Tunaona kuna lebo nyingi msanii anaambiwa toa ngoma 2 kwa mwaka. Alafu hiyo sio kitu kizuri kwa msanii, kwa sababu mashabiki wanakuwa wanapotea, wanatamani kila siku asikike.
Mm. Mm.
Lakini pia kuna yule bosi ambaye au mtu ambaye ameamua kumsupport mtu ana moyo kwamba anakupa uhuru wa kufanya unachojisikia. Kwa hiyo mwanzo nilikaa na watu, akili yangu kwanza nilijipa majibu katika akili yangu ile, nikasema bado na mimi nipate watu ambao watafanyaje, watanipa ushauri, afu nitaangalia jibu langu mimi limechukua asilimia ya watu wangapi.
Mm.
Kwa hiyo kitu cha kwanza, Majay ni mtu mmoja ambaye ni mkarimu, lakini pia hana roho ya kukunja.
Mm.
Yeah. Kitu cha pili ni mkurugenzi wa EFM, ambayo EFM inadili sana na mziki wa Uswahilini.
Mm.
Sawa.
Mm.
Alafu sasa ukiangalia mimi ni mtoto wa wapi?
Uswahilini.
Mtoto wa Uswahilini, na maana ndo nyumbani sasa.
Mm.
Yeah. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vilinivutia vya kutosha, na yani naweza kusema kama mtihani hamna nafasi ambayo iliyopo wazi kwa upande wa EFM na upande wa Majay.
Mm. Watu wanapokutana, mtu anapokuwa anaomba kukutana na mtu, aidha wanaweza kukutana sehemu ambayo pana utulivu, unaelewa, wanaweza wakazungumza mazungumzo yao, lakini wewe na Majay ulikuta yupo kwenye show tayari,
Yeah. Yeah, ni kweli.
watu wanakuja kijijini, anakuta unapiga sondo na wewe mwenyewe hukumjua kama yule ndo Majizo.
Yeah, ni kweli. Yeah, sahihi. Unajua ile siku aliniambia tu bwana, timu yangu itakuja huko kuja kuchukua baadhi ya matukio na kuna baadhi ya mambo mtakaa mtaongea.
Mm.
Kwa hiyo mimi nikajiweka attention. Piga show, na hiyo siku sehemu ambayo nilikuwepo ni Nachingwea ndani ndani huko, na maana mtandao unasumbua sana.
Mm.
Yaani wewe ukiwa kule labda kuna uwe na line, labda kuna baadhi ya mitandao ndio inafanya poa.
Mm. Mm.
Sawa.
Mm.
Kwa hiyo baada ya kuwepo kule nikaa nimefanya show nikajiongeza, natoka tu Nachingwea mjini nikamtumia mkeka bosi. Nikamwambia bosi, vijana ukiwaagiza wakishafika Nachingwea mjini waulize njia ya kutokea Mtua ni wapi. Kwa maana nilijua kule stop nini sitopatikana.
Utapata nani?
Akanambia sawa, haina shida. Kwa hiyo nimepiga muziki saa 9. Mimi mara nyingi nikipigaga muziki saa 7 saa 8 usiku naenda napumzika. Ila usiku sikulala, nilisubiri ujio. Saa 9 ndo nikaona inaingia ndinga pale. Afu ndinga zenyewe ndo tunazoziona kwenye video sasa.
Mm.
Inamaanisha pale ya iliingia range pale.
Farasi mweupe.
Kuna mara kwanza kile kijiji chenyewe kwanza kilistuka, ni watu ambao wengine walikuwa na mpango kwenda kulala walistop. Sisi unajua kule kijijini madrone manini vitu kama hivyo, drone zinaruka pale 24 hours. Kwa ilivyokuja sikujua kwa haraka haraka na sikufikiria kama bosi anaweza akaja kule. Na yani hata akili yangu haikuwaza kitu kama hicho. Baadaye sana ni ndo nakuja kuambia bwana bosi kafika. Kabidi mwenyewe nilikuwa na shauku ya kumsalimia, ila alikuwa amepumzika. Kwa hiyo kwa sababu ilikuwa ni alfajiri, ni saa kitu kama saa 10 alfajiri. Kasubiri mpaka kumepambazuka hivi. Kaka nikasalimiana naye pale. Nilifurahi sana, nilifurahi. Na sio mimi tu, mpaka mwenye ile shughuli. Unajua ile shughuli ilikuwa ya mtu tu wa kawaida.
Mm.
Ina maana sisi tunaenda kufanya show kwake.
Kwa hiyo kupitia ule ujio, ina maana si unajua kijijini kitu kikitokea, ina maana kata mzima ile, yani vijiji zaidi ya 6 wanapeana taarifa. Kwa ile shughuli ilijaa watu haijawahi kutokea na haitakuja kutokea yani. Kwa hiyo hivyo yani, na ni kitu kizuri sana. Hivyo.
Zamani uliwahi kutoka wimbo wa Kigoma All Stars.
Yeah.
Alikuwepo Diamond, alikuwepo Ommy Dimpoz, alikuwepo Zitto Kabwe mheshimiwa, unaelewa, na wasanii wengine wengi wa kutokea Kigoma. Vipi Kusini? Mshawahi kujitafuta Kusini All Stars? Wewe, Kinata, Mjusi wa Lindi, unaelewa, Ibra, Harmonize.
Hilo swala siwezi nikalijibu kwa direct, kwa maana siwezi jua au hatuwezi jua, kwa sababu vitu vipo tu vinapangwa na vinakuja vina happen. Yeah.
Okay. DJ Khaled ametoa album kadhaa. Humo ndani kawashirikisha wasanii akiwemo Justin Bieber, akiwemo Migos, akiwemo Quavo, unaelewa? Ni DJ.
Yeah.
Vipi kuhusu Misso Misondo? Tutegemee siku moja atatia album ambayo humo ndani watakuwepo wasanii wengine wa Bongo Flava, wa Singeli, labda wa Taarab.
Okay, ni swali zuri sana. Hiyo program ipo na imeshaandaliwa na mangoma kibao, mangoma makali sana. Naifanya na wasanii tofauti. Wasanii wote unaojua ambao wanafanya poa Bongo hapa. Na mangoma yao wote asilimia, yani inaweza kusema asilimia 70, 80 nishachapa nao mangoma.
Wote.
Afu makali sana. Ila si unajua hivi vitu vinaenda
Kwa mikakati,
kwa mikakati, kwa sababu kuna ngoma zingine zitatoka na mavideo manini, vitu kama hivyo.
kwa ukubwa yani.
Kwa ukubwa.
Wakati tunafanya Vumbi Concert ziliwahi kuwepo komenti nyingi sana. Shahidi Samueli ziliwahi kusema, mbona sasa haji mkoa fulani?
Yeah.
Mbona haji mkoa fulani? Kwa nini Dar es Salaam tu? Vipi kuhusu Moshi? Vipi kuhusu Mbeya? Vipi kuhusu Kigoma Vumbi Concert kufika? Au mashabiki zako kwa Dar es Salaam tu Sheikh?
Hapana, Vumbi itatembea mikoa yote. Ni mikoa yote. Vumbi itatembea.
Akiwa Misso Misondo peke yake ama anasindikizwa pia na wasanii au?
Hiyo itakuwa Misso Misondo, Wazee wa Makoti pamoja na wasanii tofauti tofauti. Yeah. Na ujue kitu ambacho mimi nakipenda, kila sehemu unaenda kuna wale wasanii ambao pia wanafanya poa mazingira hayo. Waga kwenye show ni kwa tunajumuika nao, ni kitu kizuri sana. Kutakuwa na wasanii mchanganyiko yani.
Wewe unaamini kwenye kiki ili msanii ama DJ afike kule ambapo anataka kufika?
Kwenye kiki? Hapana, siamini kwenye kiki.
Kwa hiyo hao ambao wanafanya hizi kiki inakuwaje?
Labda
Tumeona Ibra na Dayo hapa juzi. Wamefanya wanatafutana, kumbe wana ngoma wameingia studio.
unajua kiki wengi wanashindwa kuitafsiri.
Hebu tutafsirishe.
Sawa. Alafu Wabongo ni watu fani, hakuna nchi ambayo unatakiwa uwe makini sana kama Bongo. Wabongo ni watu, unajua kwanza Wabongo 90% ni watu ambao wanajua na wanatambua na wanajifahamu. Utafanya tukio siku ya kwanza, yani unajua kiki ili iwe na mwendelezo mzuri. Kuna wengi ambao wanafuatilia tamthilia za wenzetu huko. Unakuta unaitazama tamthilia vipande 40, sawa? Yaani hujui kwamba hii inaendaje, yani bado hujaingia kwenye intermission. Kuna wenyewe wanasema intermission ile wanasema yani. Bado hujaingia, yaani hujapelekwa huko. Ila Bongo utaangalia vipande vitatu tu, unajua mwendelezo utakuwa hivi. Sawa. Kwa maana hata kwenye kiki za Bongo siku ya kwanza unaposti tukio, wenyewe wanaanza hawa wanaacha ngoma hawa. Hii ngoma hii. Kwa hiyo tayari ina maana kutoboa kwa kupitia kiki Bongo, na maana kiki yako yenyewe inabidi utengeneze katika mifumo sahihi.
Kipi watu hawakijui kuhusu Misso Misondo? Wanamuona tu mtandaoni, wanamuona anapiga show zake. Kipi kitu ambacho hawakijui kuhusu Misso Misondo?
Vitu vingi havijui, ila kuna vingine ni public na vingine private. Kwa hiyo vinavyostahili kuvijua vingi watafanya nini? Watavijua. Yeah.
Ili mimi niseme wewe ni DJ mzuri, unapaswa kuwa na sifa gani?
DJ mzuri, kitu cha kwanza Ujue kucheza na mashabiki, hiyo ndo sifa namba moja na ndo sifa kuu ya DJ. Yeah. Yaani unajua kitu kipige alafu mpaka mtu appreciate kwamba mwanangu umetisha hapo. Yaani aje akupe hata gwala, yani si unajua? Ndio hivyo, yani kikubwa cha kuzingatia ni kujua kucheza na mashabiki. Kwa sababu usipojua kucheza na mashabiki ina maana hata kwenye performance huwezi kutumia muda mrefu. Utapiga short time watu wamechoka, wa enjoy, kwa maana tayari kuna vitu vinapungua. Yeah.
Kila kufikapo mwisho wa mwaka, baadhi ya wasanii, ma DJs huwa wanatoa listi yao ya watu ambao wamefanya vizuri kwa mwaka huo. Nikikupa nafasi ya kutaja ma DJ wanne ambao wamefanya vizuri kwa mwaka 2024, unaweza kunitajia ni kina nani?
Sitoweza kutajia kwa sababu unajua mimi muda mwingi nakuwa na mambo mengi ya kufanya. Kwa hiyo ili mtu ujue, ndio maana hata kwenye competition yoyote, mashindano, lazima kunakuwa na judge. Si unajua kazi ya judge, ina maana anakaa anamsikiliza yule ambaye anafanya kile kitu ili aje abargain na aje achambue makosa, point nini. Sasa mimi ni mtu ambaye niko busy na harakati hivyo yani. Kwa hiyo kukaa kumfuatilia mtu kwamba anafanya kitu kizuri, afanye kitu kizuri nini, ule muda waga siupati. Kwa hiyo siwezi kujua ni kwa haraka haraka.
Basi nakupa hii tuzo. Mpe msanii bora ambaye kafanya vizuri kwa mwaka 2024 wa kiume, utampa nani?
Waliofanya bora ni wengi sana.
Mmoja.
Wengi. Waliofanya bora wengi sana.
Sasa mmoja mpe hiyo tuzo, ni nani utampa?
Yaani kumpa nanili? Kwa haraka haraka kwa hii simu yani itunzo ndo inaenda direct. Hii inampeleka Rayvanny.
Rayvanny. Kwa vigezo gani ulivyotumia?
Vigezo vingi. Unajua ndo msanii kwa mwaka jana, msanii wa kwanza kutoa ngoma ikakaa trending wiki 3 na point, yani mwezi kasoro, namba 1 trending. Vigezo vingi, hata msanii ambaye anapiga tour za nje, makora, yani hivyo ana vigezo vingi yani.
Kwa ina maana mimi na ndugu zangu hapa tukajichanga tukakupigisha tour yako ya nje.
Unajua kuna kitu kimoja, unajua sasa hivi natakiwa soko la bongo likue. Linakuwa vipi? Na maana kitu cha kwanza tour. Kuna wasanii wanafanya vizuri bongo hapa na wanasikilizwa sana, ila ukienda hata nchi jirani hapa hawasikiki. Ila tunaona kuna baadhi ya wasanii hapa bongo wanapiga collab za wasanii wa nje, wanapiga tour tayari, na maana wale wanatuintroduce na kama tourism ya sanaa yani ile, si unajua? Unajua tukizungumzia tourism sio kwa sanaa, sio mpaka mtu atoke aje Dar. Ina maana kitendo cha msanii kutoka kwenda kule wakamjua kwamba huyu ndo alipiga ngoma na tayari ina maana anaitangaza Tanzania. Yeah, from Tanzania tayari bongo tunakuwa tunapanda hivi.
Misso Misondo, thanks for your time.
Yeah.
Asante kwa muda wako.
Yeah.
Mimi binafsi nimevalishwa na Robi One Fashion. Unamjua huyo mwamba?
Namjua.
Anapatikana Mwananyamala, kona kwenda Mwananyamala pale. Duka fulani rangi nyekundu, mimi ndo ambaye amenivalisha.
Ametisha sana, ametisha.
Ila mguu wangu unapatikana kwa fundi miguu Kariakoo. Unafanana na wakwako, ila wakwako wewe sio kama wakwangu.
Sawa, kwangu feki.
Sijasema fake. Haufanani na wakwangu. Ila mimi nitakuletea mwingine kama zawadi
Okay, utatisha sana.
kutoka kwa fundi miguu.
Haina noma, unyama sana.
Karibu sana kaka.
Thanks sana.